Kipindi Daladala na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia elimu ya uzazi na mahusiano kwa watoto
Imeonekana kwamba kuna kitu kimebadilika bibi. Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa jando na unyago. Kijana anapokuwa anapewa training au mafunzo juu ya mwili wake, jukumu lake kama mwanaume au mwanamke katika jamii, kutunza afya yake, usafi, uhusiano gani mtoto wa kiume inabidi awe nao na kwa muda gani.
au maelekezo
Kutokana na mwingiliano wa tamaduni mbalimbali, unakuta hapa kuna Wachina, kuna Wakorea, kuna Waamerika na watoto wanakopu mila zile. Sasa mzazi kucontrol hali inakuwa vigumu, ndio maana watoto sasa anakuwa na miaka 15 lakini anataka aishi kama mtu mzima wa miaka 30.
Lakini sasa kutokana na watoto mpaka sasa hivi kuto kuwa wakubwa kabla ya umri, naona ni malezi ya wazazi wenyewe.
Inatakiwa mtoto umfunze, unavyoona kwamba ameanza kubadilika, obviously utamjua
Chanzo ni nini cha mabadiliko?
chanzo cha mabadiliko anapoanza kuelekea kubalehe au ameshabalehe, ndio mtoto anabadilika. Mwingine anaweza akabadilika akawa na kiburi au akawa na hasira, kila unajua kwamba huyu mtoto kabadilika.
Tuendelee.
TV ndo chanzo ambazo ndo utandawazi ambao sasa hivi wanasema kwamba hata na zile TV za mitaani ambazo watoto wanaenda kuangalia, wanaangalia mikanda, yani mikanda mbalimbali, mikanda mingine michafu, sio mikanda ambayo itamuelimisha au tofauti na zamani. Zamani watoto mtu akienda, watoto yani michezo ya watoto labda wanacheza labda sijui ukuti ukuti, sijui nini, kujipikilisha, unaona kuna nini kuandika, lakini sasa hivi tofauti.
Sasa kabla ya kuendelea na mada, hebu tuone ka movie kafupi ambao tunatayarisha kusaidia watazamaji kwenye daladala na nyumbani kudadavua hili swala. Tukirudi mada itaendelea.
Binafsi naamini kwamba ni rahisi mno kumwelimisha au kumfundisha mtoto masuala yahusuyo jinsia, masuala yahusuyo mahusiano, masuala yahusuyo masuala ya ngono na vyote vya namna hiyo. Ni rahisi mno. Unajua hata mimi kwa mama yangu ni mtoto, lakini tayari ni binti mkubwa, mwanamke na familia yangu. Kwa hiyo wazazi wengi huwa wanakosea wanapofikiri mwanangu bado mdogo. Mimi nimekuwa mwalimu wa Sunday school kanisani. Unamuona mzazi, unamfuata mzazi unamwambia binti yako ana tabia hizi na hizi. Mzazi anakuwa mkali, kwamba unamsingizia mwanangu. Mwanangu hawezi kuwa na mahusiano, mwanangu hawezi kuwa na boyfriend. Kwa hiyo hilo la kufikiria kwamba mwanangu bado mdogo ni kosa ambalo wazazi wengi wanalifanya. Lakini vile vile wazazi wengi wanaona aibu kuzungumza na watoto wao. Kuna mzazi aliwahi kuja kuniambia, ananiambia mimi binti yangu mavazi anayovaa, yaani naogopa sana, naomba unisaidie umwambie. Kwa hiyo unakuta kuna wazazi wanaogopa kuambia watoto wao kujiepusha na vitu vibaya. Kwa hiyo cha msingi au mahali pa kuanzia, mimi ninaamini mzazi au mlezi, anza kumuonesha mtoto wa kike au wa kiume uzuri wa maisha. Muoneshe uzuri wa maisha. Binafsi wewe ishi maisha mazuri. Binafsi wewe struggle, pambana ili uwe na nguvu hata ya kiuchumi, nguvu ya kipato, ili mtoto akutamani, aone unaishi bila uhitaji, unaishi vizuri. Lakini usipokuwa mfano, wewe mlezi au mzazi, itakuwa ngumu kuzungumza naye.
Tumeona DVD hiyo, tumeona runinga hiyo na imetusaidia kudadavua na kufahamu haya masuala toka kwenye mtazamo mwingine. Kabla ya kwenda kwenye DVD tulikuwa tunaongea, ukasema teknolojia kwamba vipindi, TV show na kadhalika.
vya TV.
Mama, wazazi wa Tanzania wako aware kwamba hivi vitu vinafundisha watoto kwa niaba yao?
Wazazi katika masuala ya TV kama alivyoongea na mambo mengine, unakuja kukuta kwamba hata mtoto mwenyewe ukimwelekeza anaweza kukuta ni mtukutu, hakuelewi, mama ananizingua, baba sitaki hiyo suruali ishuke. Akifika kule anaweza akakuheshimu, akafika kule mbele tena akaishusha hiyo suruali.
TV zinaharibu, ndio swali langu.
TV zinaharibu.
Ukizungumzia kwamba simu kama simu au ukizungumzia laptop au kompyuta, kwamba vile vitu vikija kwa kijana kama mdogo, tuseme kama huyo kijana wa mbele au mimi hapa, tusipovitumia vile vizuri vinakuja kutu affect, na elimu ambayo tunapata kwa wazazi wetu haiwi direct kwamba utaambiwa bwana wewe acha hivi, bwana wewe acha hivi. Mama atakuita, ngoja nikwambie, mama atakuita, baba atakuita, atakwambia bwana nenda kanisani.
Aha.
Umeona? Nenda kanisani utafundishwa hivi na hivi, utaenda kanisani kule utafundishwa, utarudi. Au usiku kutakuwa na ibada. Yaani sisi kama nyumbani kwetu sisi tuna ibada. Mama anakwambia kabisa, bwana kijana, kutoka ukifanya kitu hiki dhambi. Bwana ukifanya kitu hiki dhambi. Kwa hiyo utafanyaje? Utakuwa unaogopa. Lakini sasa sisi hapa vijana wengi hatulelewi vizuri kwenye familia, na wanasema vipi?
Mtoto umleavyo ndo akuavyo.
Akwavyo.
Wewe angalia katika familia nyingi utakuta mama labda anafanya tabia mbaya, labda baba mlevi au mwizi, mtoto anakuwa vile vile. Au ukiangalia familia mtoto msomi, baba anakuja, mtoto anakuja vile, baba anakuwa msomi, mtoto anakuwa vile vile msomi. Lakini sasa taifa tusipolipeleka hivi, tutakuja kuharibu kizazi chetu.
Vijana wa Tanzania wakoje? Fichua.
Vijana wa Kitanzania swala la uzazi wanalijua. Tena wanalijua haswa haswa hata yani wanalijua sana. Kwa sababu gani? Kuna majarida, kuna internet. Ukitoa internet hata shule yenyewe tunafundishwa. Umeona?
Sasa mbona kuna ongezeko ya magonjwa, wasichana wanapata mimba, nidhamu hakuna?
Lakini inakuwa vipi kakaangu? Sisi vijana wengi tunakuwa hatuna awareness. Haujui kwamba kuna kitu anakwambia usipate kitu kabla ya umri wako, si ndio? Sehemu yoyote kama kuna kuwa na labda tuseme kuna sumu au kuwa na kitu kibaya, ukikifuata utapata magonjwa. Mbona sisi wetu tunajua, watu wengine wanavijua, lakini mbona wanaendelea vizuri kwenye maisha yao?
Umesemea kwamba hata mashuleni mnafundishwa. Hivi mashuleni mnafundishwa ili mjue au mnafundishwa muwe na tahadhari?
Tena inakuwa vipi? Shuleni yenyewe unafundishwa kwa kuogopa. Yaani mwalimu anaweza kufundisha biology kuhusu reproduction, lakini haingii deep. Atakufundisha tu lasha lasha, lakini ukienda tusheni wewe au labda ukikaa mwenyewe ukisoma kwenye kitabu utaelewa zaidi. Lakini kitu ambacho kinatufundisha sana sisi hapa ni nini? Majona. Hizi jona kwa mfano fema zile wanakupa, wanakwambia kabisa bwana kijana fanya hivi. Kwa hiyo jona tunasaidia sana.
Kwa hiyo sasa basi hapo hapo kijana wa Tanzania anataka uwazi na unasema wazazi wa Tanzania hatutoi huo uwazi.
Kijana wa Tanzania anataka uwazi kusema kweli, lakini kutokana na maisha magumu bwana, kama wanavyosema, unakuta mzazi muda wote akai na mwanae hivi. Kama zamani bwana, mzazi anaweza kukaa na mwanae anamhadisia hadithi, kutokana na zile hadithi mtoto anaweza kupata nini? Mafundisho, au kulikuwa na jando, si ndio? Lakini sasa hivi hizi jando hazipo. Yaani sasa hivi jando tunazungumzia kama shuleni.
Sawa, sasa kipi bora? Kufundishwa au kuacha usifundishwe?
Lazima ufundishwe.
Maoni yanaendelea kwenye daladala, lakini hebu twende mtaani tuwasikie na wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Hii elimu ya sasa hivi kuhusu ngono, kuhusu watoto wadogo, ni vizuri wakaelezwa wakafahamishwa.
Kuna kitu kile aibu mzazi yani kumweleza yani mtoto ule uwazo, anasema huyu mwanangu bado mdogo, nikimwambia ndo nitakuwa sasa namfungulia njia ya kwenda kuyafanya.
Mzazi anaweza akawa anakaa na mtoto ndani, lakini mtoto anatoka nje anakutana na vitu vingi, unaona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akawa na tabia ambayo amezaliwa nayo, lakini anaweza akachange tabia yake kutokana na watu ambao wamemzunguka au watu ambao anaishi nao.
Kuanzia miaka 13 kupanda juu anastahili kuelezwa.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea. Bibi, unajua tatizo hapa nimeona sio kwamba hatufundishi, ila methodology. Mtu anakutisha utakufa, usifanye hivyo, unamwacha. Si style gani kwamba ukae na mwanao sasa, mwanangu kijana umefika, sikiza, kuna mambo ya mademu au sio? Yule demu namuona yule, sikiza. Yaani tueleze katika level hiyo bibi, yani ya undani kabisa.
Lakini leo uzuri leo tuna wanafunzi hapa.
Mimi ni baba yako ujue.
Kuna mwingine pale naona yule atatujibia vizuri.
No, si kama umeelewa point yangu.
Yeah.
Yaani mimi ni baba yako, nataka niongee na wewe mpaka mambo ya mademu. Mimi nitakwambia tu utakufa, usifanye ngono. Basi. Au unataka mzazi uwe kama wa nje, kwa sababu mzungu atakaa naye, sikiliza, listen, so who's your boyfriend? So, atakueleza mpaka undani. Mnataka style gani?
Mzazi anatakiwa ampe mwanae uhuru wa kueleza vile anavyojisikia. Mama, mi najisikia hivi na hivi. Mwanangu, basi hizo ni hisia fulani fulani, kwa hiyo anatakiwa uwe makini sana nazo. Umeona eh? Kwa staili hiyo hapo.
Mimi naona akipasua kwa buyu, akipasua buyu kabisa, naona kama ataniharibu kwa sababu atanifundisha vitu vingine ambavyo viko kwamba viko yani viko nje ya uwezo wangu.
Buyu yani kufichua yote.
Umeona? Kwamba sasa ukweli usiwe kama kivile kwamba ujue tofauti na jando kule.
Si mnataka ukweli?
Jando ujue zamani walikuwa wanafundisha vizuri, umeona, ukilinganisha na sasa hivi. Sasa hivi jando tunaenda kwa nini hospitali sasa hivi. Tofauti zamani unaenda mnapelekwa mapolini huko mnakaa mwezi mzima. Umeona, tofauti na sasa hivi. Kwa mimi naona labda baba anifundishe kwa mafumbo.
Kwa mfano labda fumbo, kwa mfano fumbo moja hapo.
Kwamba anifundishe kwa mafumbo. Fumbo labda anasema hivi. Labda nakwambia tu labda kama kimesali anakwambia mwanangu haraka haraka haina baraka. Kwamba inamaanisha kwamba wewe kama utataka madem sasa hivi inaweza kukuponza ukaweza ukasirika hata na ukimwi nini. Unajua sasa hivi kuna magonjwa mengi.
Lakini vijana kama wewe wa Tanzania wengi wana mademu.
Ndio.
Eh?
Hata wewe unayo?
Hilo sibishi. Mimi si.
Imekuwa fashion kuwa na demu wako.
Sasa hivi fashion, sasa hivi watu wanapenda hivyo, wana demu na wasichana nao wanapenda kwa na wavulana.
Eti binti kweli hiyo?
Nao mademu wanafunzi kwa wanafunzi au nyumbani tu?
Nyie wewe ni demu wa mtu.
Mi sio demu wa mtu.
Lakini rafiki zako wana ni mademu wa watu.
Wapo.
Wazazi wanajua hii mzee, do you know? Unajua hali kabisa. Unajua wazazi wengine hawajui watoto wao.
Hasa mfano watoto pengine hao wa kike. Mimi na watoto, mimi mtoto wangu wa kike yupo na anasoma, yuko form 4 sasa hivi kaingia.
Au ni sekondari tu. Ah, okay.
Lakini kila ukimfuatilia ni mtoto mpole mzuri, lakini unaweza pengine ukakuta mtoto wa kike mara nyingi muulize mama.
Muulize mama.
Ndio unajua siri.
Nyie mnaficha.
Wale kidogo
Ah, bwana wewe tufiche wapi mamsemo tu tushazoea.
wale kidogo mama anajua kidogo, sababu wewe mtoto wa kike huwezi ukaongea naye mambo mengi ya kusema kwamba si hivi na hivi, kwa mtoto wa kike haiwezekani. Lakini watoto wa kike, mimi mfano yule wa kwangu, mimi mara nyingi namwambia mamake, bwana huyo wewe ongea naye wewe.
Sasa tufanyeje?
Sasa tufanyeje? Maana hali ndio hiyo, watoto wetu wanajua kuliko tunavyojua, afu wazazi tunafumbia macho kwamba wanajua. You see, that's where mimi naona tufanyaje mama?
Sisi wazazi wote tushirikiane. Unajua kuna ile ya kuogopa, jamani, nimemwona mtoto wa fulani anasemaga afanye hivi, au kama umeshasikia kitu chochote, especially wanawake, si alikuwa anasema hivi mtoto wake hawezi kufanya hivi, nasi mwambie, muona anafanya hivi na hivi, nimemuona sehemu fulani. Wakati zamani ukimkuta mtoto, tulivyoambiwa na wazazi wetu, ukimkuta mtoto anafanya kitu kibaya, aidha akasimama na mwanamume au nini, inabidi umkanye we mwenyewe na umwadhibu, umalizane naye. Lakini sasa hivi huwezi ukafanya kitu kama hicho. Ila kwa sasa hivi inatakiwa hiyo hali irudi, tusiwe na wivu wa maisha kwamba watoto wa fulani wanaendelea au wanakuwaje. Wote tushirikiane, wazazi kwa wazazi.
Suluhisho ni elimu. Wazazi, jamii ifundishe watoto bila kuchoka, kwa sababu vikwazo ni vingi katika kuelimisha watoto. Kama mtu mmoja amesema kwamba ukimkuta njiani mwadhibu, mpige. Hapana. Kwanza katika sheria za kimataifa kupiga ni kosa. Mpe elimu, akishindikana tutaenda hatua nyingine inayostahili, lakini kwa kweli suluhisho ni elimu.
Watu wamesema suluhisho ni kufundisha kwa uwazi, ili mradi mtoto awe makini katika kufahamu.
Lakini hali yenyewe, unajua ubaya kwenye madaladala yetu, kwenye magari, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Jamani, hali mbaya, ni watoto wetu hao bwana.
Lakini mimi alafu nilishashuhudia ngumi watu wanapigana kwa ajili ya kumkamata mtoto wa mtu.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha daladala. Tukirudi mada pili itaanza.